Kamwe hautafia mahali ulizaliwa tu,
You will never die the place that you were born, that you did not cross borders.
yaani hujavuka mipaka. Ni kosa kuishia mahali ulizaliwa.
It's a mistake to end up where you were born.
Mungu anataka uvuke mipaka.
God wants you to cross borders.
Na hata wanafunzi wake Yesu aliwaambia mutavuka mipaka.
Even the disciples of Jesus, he told them that you will cross borders.
Akasema enendeni, sio kijijini kwenu, ulimwenguni kote.
He said, go ye, not in your village, in the whole world.
Na mahali alipoambia mtapata nguvu, akasema mtaanzia Judea, Jerusalem mpaka mwisho wa nchi.
And where he told them that you will receive power, he said you begin from Judea, Jerusalem, to the end of the earth.
Maisha yako hujaumbwa uishie mahali pamoja.
Your life, you are not created to end up in one place.
Hujaumbwa uishie mahali ulizaliwa.
You are not created to end up where you're born.
Hujaumbwa uishie kwenye kijiji chenu.
You are not created to end up in your village.
Ni mbaya sana kuishia mahali ulizaliwa.
It's very bad to end up where you're born.
Unaona Yesu wakati amezaliwa akiwa mchanga, malaika anaambiwa na Mungu, mwambie Yusufu huyo mtoto haishi mahali hapo, kesho waondoke, wavuke mipaka.
You see Jesus, while he was born, while he was still an infant, the angel was told by God, tell Joseph that child is not ending there. Tomorrow let them go and cross border.
Akaenda kukulia Misri
He went and grew up in Egypt.
miaka 12, akarudi tena Nazareti.
For 12 years, he went back to Nazareth.
Anaendelea na huduma, amefanya huduma.
He continued with ministry. He have done his ministry.
Siku anataka kufa, akaagiza wanafunzi, sitafia hapa, naenda Jerusalem.
The day was to die. He ordered his disciples, I won't die here. I'm going to Jerusalem.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
naenda Jerusalem.
I'm going to Jerusalem.
Maana kila mahali pameandikwa kwamba atafia hapa, atakulia hapa, ataishia hapa.
For everywhere is written that he will die here, he will grow from here, he will end up here.
Mwambie jirani yako, hujazaliwa uishie pale ulipozaliwa.
Tell your neighbor, you are not born to end up where you were born.
Leo nitakuachilia upako wa kuvuka mipaka.
Today I release to you the anointing of
Yes.
Kama una passport nitaiombea, nitakuombea.
crossing borders.
Ndio.
If you don't have a passport, I'll pray for you.
Lazima uanze mchakato wa kupata passport.
You must begin the process of getting the passport.